Amen.
Hapa tunaona watu wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Unapomtumainia Bwana hautatikisika. Unapomtumainia Bwana hata pepo zikija zikikupiga kwa namna mbalimbali, lakini bado utasimama unapomtumainia Bwana.
Bwana. Amina. Amina.
Jamani, napenda tumtumainie Bwana.
Amina. Amina.
Na Mungu anatenda pale unapomwamini yeye kiukweli, unapomwamini kutoka ndani ya moyo wako. Na unapomwamini Mungu kutoka ndani ya moyo wako, usiamini miungu mingine, usipeperushwe na upepo. Mungu anakuwa anakuacha.
Amen.
Mungu ukitaka akutendee, simama naye sawa sawa, simama naye katika imani moja, nia moja. Mungu kweli hapo atakuonekania, lakini ukiwa na nia mbili tofauti, Mungu hawezi ukamwona Mungu katika maisha yako.
Amina. Amen.
Usimame katika nia moja, usimame kweli kweli. Kama unamtumainia Mungu, umtumainie Mungu, usiwe vuguvugu, maana mtu vuguvugu hawezi kupokea baraka za Bwana.
Amina.
Ili tupokee baraka za Bwana lazima tumwamini, tumwamini katika roho na kweli. Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomtumainia katika roho na kweli, hataweza kukuacha katika kila jambo ambalo katika macho ya binadamu yameshindikana, kwa Mungu yanawezekana.
Amina.
Na hakuna amtumainie shetani, amtumainie mganga akashinda hata siku moja.
Amen. Amina.
Unapomtumainia Mungu peke yake ndio utapata ufunguzi, utatuzi mzuri wa tatizo lako.
Amina.
Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wake. Mungu ni mwaminifu sana kwa mtu ambaye anamtumainia.
Amina.
Mungu hawezi kukuacha ukimtumainia. Mungu hawezi kukuacha uaibike. Siku zote utakuwa pamoja na yeye.
Amina.
Mungu ni mwaminifu jamani wapendwa.
Amina.
Tumtumainie Mungu katika kila jambo, tumtumainie Mungu katika kila hali, tumtumainie Mungu.